Msichana mrembo, kwambia ukavaa hivi siku mbili tatu hivi, sitoki kwa nyumba mie. Eh?
Asante.
Nahisi vyema hapo kuona hivi, umevaa koti langu, perfume yangu umeinusa. Ho. Nahisi vyema.
Asante.
Naomba ule tafadhali, eh? Usema ulikuwa unakaa Mombasa?
Yeah.
Mombasa ulikuwa unakaa pande gani ya Mombasa?
Nilikuwa nakaa Bamburi.
Bamburi.
Mm.
Vyema kabisa.
So, unafanya nini?
Mimi professionally mimi ni daktari.
Mm. Dr. Kevin. Wow.
Mwenyewe. Unahisiaje ukiita hilo jina, unajihisi vipi?
Si mbaya.
Imagine kiishi na wewe kwa nyumba ukiwa mgonjwa hivi. Mimi sishindi nikiita mtu akuje kukuona. Mimi mwenyewe niko hapo.
Si mbaya.
Na wewe wafanya nini sasa katika maisha haya?
Mimi saizi niko tu. Since corona ianze, saizi niko tu.
Uko tu.
Hustle tu hapa na pale. Yeah.
Na before corona?
Before corona, nilikuwa nafanya kazi Mombasa.
Kula, umesahau kula.
Si ati nimesahau, sinapumua.
Lakini na imani kwamba nitakapokupata hivi, roho yangu imefika. Wewe lakini unaishi nchi ya kikosti vipi? Umeishi Coast kwa muda wa miaka ngapi?
Karibia miaka 5.
Miaka 5. Vema. Nairobi tutaishi sasa.
Na hii baridi.
Ndio vizuri. Najua baridi inapokuja ukiwa wawili katika nyumba ile, si kama sasa hivi. Kutoka kwa nyumba ni balaa.
Sasa nikuulize. Unataka kuniambia umekuwa single?
Swali gumu sana. Lakini nitakueleza iwapo utaniruhusu.
Okay.
Mimi katika maisha haya naelewa kwamba kuna kupanda na kushuka. Nilikuwa na msichana, lakini jinsi dunia inavyoenda kaniwacha. Sasa tangia wakati huo nimekuwa nikiambia Mungu, mwenye utaleta mbele yangu wakati kama huo sasa amenipa wewe.
Okay.
I just feel okay. I just thank God that he brought you unto my life. And I'm hoping you won't disappoint me.
But honestly speaking, sidhani kama inaweza make.
Please. Mbona isimake tafadhali? Ni unajua
Because mimi sitaki, actually nataka mtu gentle, but si yule mtu ambaye ako always into something like sidhani. First of all tu venye hii miaka iko pale itakuwa kama maybe mimi na twin wako. Unaona vitu as in we reason the same, tunafanya vitu at least ungekuwa okay, siko ubaya, lakini ungekuwa
kumaanishaje? Lakini tumelelewa mazingira tofauti. Unavyofikiria si ninavyofikiria mimi.
I know, but unajua mpaka lazima nitimize ile agano langu ambalo nilijiagizia mwenyewe kama nataka this kind of a man. Sitaki kufanya kitu ambacho nita regret kwa maisha yangu.
Umenidisappoint mie, lakini ni sawa. Unajua kinachofanyika Maulana ana sababu zake.
Samahani kwa hilo lakini
Tule basi tule, lakini nashukuru kwa muda wako.
yeah.
Umenipa muda ambao mie sijaipata kwa mwingine yule.
Anyway, nakushukuru manake umekuwa mgentle. I've tried, but as in sijaridhika, moyo wangu hujaridhika.
Ni sawa basi, haina shida. Nimeshukuru pia kwa sababu at least umenifanya nikatabasamu baada ya muda mrefu wa maisha yangu.
But I'm sorry to disappoint you.